Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hakuwa mke wake tu, alikuwa ni rafiki yake. Yaani ni mke wake, rafiki yake, ubavu wake. Yaani kila kitu. Sasa anaweza akafiwa hata na mzazi wake, lakini hawezi akachangia, yule ndo yule anajua kila kitu chake. Kwa hiyo ni kitu cha sisi tunatakiwa tuwe naye karibu sana. Hata sisi tuna stress kwa sababu yule ndo kichwa chetu, meneja. Unaelewa? Meneja anapokuwa na stress mambo hayaendi. Hakuna mambo yatakayoenda. Kwa hiyo sisi tuungane, tuwe karibu na Tale. Tunamwombea Mungu apate nguvu, akamzike mke wake salama, amuombee huko anapoenda. Na sisi jamani, ndugu zangu, hatujui kesho yetu. Shami ameondoka na uzuri wake. Nakumbuka mara nyingi mimi nilikuwa namtania sana Tale. Namwambia akiposti picha namwambia hutakuja kupata mwanamke mzuri kama huyu. Yaani namwambiaga, yani Tale umejua kuchagua, ni mwanamke, yani mwanamke mzuri. Huwa mara nyingi namwambia, yani kitu ambacho mimi kinani stress mara nyingi, yani kila wakati nikikaa, kwa sababu Tale nikimuona tu lazima nimtajie mke wake. Lazima nimsifie, naambia una mke mzuri Tale. Basi atajivimba, wewe mimi najua kuchagua. Naambia wewe mke wako mzuri sana. Utanani huko, lakini hiki chombo na huyu ndo kiboko yako. Yani nashindwa hata kuongea, nashindwa hata kuongea kwa kweli.
Sawa, umetaja familia, unazungumziaje kipindi ambacho, kwa sababu wewe ni mama vile vile, watoto wanaenda kupitia bila mama, kwa sababu naamini baba siku zote anakuwa ni kama nguzo ya familia, ila watoto muda mwingi pengine wana spend sana na mama.
Na mama.
Hii upweke huu unauzungumziaje?
Yani kuhusiana na watoto, unajua kuna watoto, kuna wengine wakubwa, kuna wengine watoto wadogo. Wengine hawaelewi. Unajua kama huyu mtoto wa mwisho sidhani kama anaelewa. Watoto wameachiwa pengo kubwa sana na baba mtu ameachiwa pengo kubwa sana. Yaani sijui tusemeje, ni kuwaombea tu watoto wapate nguvu. Sababu ni watoto ambao wamemzoea mama yao mpaka ni kupitiliza. Yaani watoto ambao yani ukiwaona tu unasema da, hao watoto yani watakuwa katika maisha ambayo hawatakuja kusahau mimi ninavyohisi. Na jaribu kuvaa kiatu cha Tale, mimi hakiwezi kunitoa kwa sababu hamna kitu kinauma kama kufiwa, kuondokewa na mama. Bora hata baba. Baba anaweza akaondoka, lakini mama unaweza ukawatekea watoto. Naelewa, lakini baba hawezi kutekea watoto. Anaweza, lakini yale mapenzi ya mama tofauti na baba. Kwa hiyo tuwe nao karibu, tutakuwa nao karibu, tutawatia nguvu. Hivyo
Marehemu ameugua kwa muda wa mwezi mmoja, labda kitu gani cha mwisho ambacho unakikumbuka kama Shami mlikizungumza ama mlikuwa nacho?
mimi kwa kweli labda nikwambie, sijui kwa sababu nilikuwa na pilika pilika mwezi huu. Kwa hiyo huwezi ukaamini, mimi mwenyewe nimepata habari leo kwamba marehemu aliumwa, na hata hizi habari zenyewe za kifo mimi nimepata kwenye group letu la familia. Kwanza sikuamini. Nikaingia kwanza Insta. Najuaga Insta si ndo wa kwanza wanakuaga wao ndo. Nikaingia hivi kidogo, nikaingia kwenye page yake sikuona kitu. Nikaingia kwa Tale sikuona kitu. Nikaangalia, nikauliza jamani kweli? Juma akanithibitishia, nikamcheki Juma, Juma akathibitishia kweli Shami amefariki, hatuko naye tena.
Utasafiri kuelekea Morogoro kwenye mazishi?
Kwa kusafiri, unajua mimi bado niko kwenye sababu ya harusi, kwa hiyo hapa tena nimekuja kwa sababu ndo yani kwamba ni msiba upo nani, upo nyumbani.
Okay.
Kwa tutasindikiza lolote litapokuwa, tutakuwa nao pamoja.
Okay. Neno gani la mwisho labda kwa Tale, familia na watu wengine?
Mimi nachotaka kuambia tu yani wawe na, yani nashindwa hata kuongea jamani.
Juma, asante kwa time yako.
Haya, asante.
La mwisho
Juma ataongea, atamaliza. Tuondoke.
Tupo katika msiba, msiba mzito sana. Kwa hiyo tupendane.
Okay.
Yes, ujinga ujinga upo, lakini tusivuke mipaka.
Yeah.
Mungu yupo pia. Mungu anatuonyesha kwamba bado yupo, tusimsahau.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Unasafiri kwani?
Yeah, naondoka asubuhi.
Okay.
Yeah.
Poa, asante kwa time yako.
Ah, okay, asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.